Odali, unajua toka tulivyokutana pale, kitendo cha mimi kufika nyumbani nipo nilale, kwani nimelala sasa? Yaani muda wote nilikuwa nakuwaza wewe, siwezi nikalala bila wewe, siwezi nikalala bila wewe kabisa. Yaani sijui umeniloga, sijui umenipa nini. Yaani moyo wangu unakuwaza wewe muda wote.
Baba Vivian ndo nini?
Nini? Nini? Mbona nitumbulia macho? Nini sasa?
Sasa hivi mume wangu.
Salama. Vipi, mbona nikodolea macho? Kwema?
Lakini mume wangu, uliyoyaongea yote jana nimeyasikia.
Umesikia manini? Na wakati jana nimekutuma ukanunue vocha ili niwasiliane na mama kwamba nimeshafika mjini.
Aha, yule ndo mama. Unamwambia ulali bila yeye. Yule ndo mama. Mama ndo unamwambia ulali bila yeye.
Alafu mbona kama humu ndani tunafuatiliana fuatiliana sana?
Kivipi?
We jana nimesemaje? Unavyokumbuka vizuri.
Unataka uwasiliane na mama, yule ndo mama.
Sasa ni kwa uelewa wako unadhani nilikuwa nawasiliana na nani?
Na mtu wako.
We naona umechoka kuishi na mimi humu ndani. Na kama umechoka kuishi na mimi humu ndani, chukua kile kilicho chako, tembea.
Siwezi kuondoka wakati wewe ndo mume wangu, lazima nikuelekeze.
Mimi humu ndani sibembelezi mtu kwa sababu unakula kwangu, unavaa kwangu, unaoga kwangu. Bado kidogo tu nikusindikize chooni. Lakini leo unaniambia maneno kama haya. Na kama umechoka kuishi na mimi, sepa. Sibembelezi mtu. Sijui kama unanisikia.
Lakini mume wangu, unachokifanya unakosea. Kumbuka wewe ni mume wangu na ni baba wa watoto wangu.
Hata kama mimi humu ndani sibembelezi mtu, weka umechoka kuishi na mimi, sepa.
Na siondoki.
Mshenzi, nenda. Kuntamwantamwelela. Odali, samani, nimekuita hapa kwa lengo moja. Naomba kujua historia ya maisha yako.
Mimi wazazi wangu walishafariki, lakini kwa sasa naishi na babu yangu kama nilivyokuambia.
Okay, kumbe lile jambo ulilokuwa unaniambia ulikuwa serious eh?
Ndio.
Okay, sawa. Lakini vipi, unaonaje nikanunua kinywaji?
Hapana.
Odali, naomba utumie kinywaji kwa ajili yangu.
Hapana.
Nakuomba unywe tu kwa ajili yangu mimi. Mara moja tu, dakika moja. Odali, naomba utumie kinywaji hiki kwa ajili yangu. Nakuomba tafadhali.
Hapana.
Odali, naomba usiutese moyo wangu. Naomba tumia kinywaji hiki kwa ajili yangu tafadhali. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Nashukuru pia kwa kupokea.
Sawa.
Asante.
Sasa naona mvua inanyesha, naomba niwahi nyumbani, babu asije akarudi akakuta sipo.
Aha. Basi sawa Odali, nitaomba utakapofika nyumbani tutawasiliana pia.
Haya, sawa.
Haya.
Habari yako? Naomba vocha ya Airtel.
Wewe mjukuu wangu nisaidie kiberiti.
We mzee vipi? Yaani umeona mimi nimetangulia hapa, yaani wewe ndo unachukua kiberiti unaondoka.
Wewe kijana kwenu hauna adabu.
Sina adabu vipi? Wewe una adabu, wewe umenikuta hapa.
Hauna wazee kwenu?
Wewe mzee vipi? Si mchawi huyu, ona mikofia kama Mnigeria. Shenzi ni. Nipe kwanza, nimeahirisha kununua vocha, nipe hela yangu.
Odi.
Karibu.
Asante.
He, mzima wewe?
Mzima.
Za huko chuoni?
Nzuri tu.
Karibu.
Asante.
Jana nipata taarifa zako.
Jana nilikuja nikamkuta babu, babu akaniambia umetoka.
Ndiyo, nilikuwa kwenye kuni, nilichelewa.
Ah, sawa.
Lakini vizuri leo umenikuta. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Hodari, hodari. Umesema uko wapi? Eh? Aha, okay sawa, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Haya. Hodari, unajua umenikurupua sana baada ya kuona tafadhali nipigie.
Ndiyo, leo nina surprise yako.
Umesemaje hapo?
Nina surprise yako.
We, acha bwana.
Ndiyo.
Niambie.
Leo nataka twende nyumbani ukapafahamu napoishi, ukamfahamu na babu.
Jamani, hiyo surprise mbona ni kubwa sana? Naomba nizimie tafadhali, naomba nizimie, naomba nizimie.
Usizimie. Kutokana na ukarimu wako ulionionyesha kule mtoni.
Mama.
Sasa nimeamua twende ukapajue nyumbani ukamjue na babu yangu pia.
Unajua siku zote hilo ndo lilikuwa ombi langu, siku zote hilo ndo lilikuwa, yani kama nilivyokuambia siku ile ni kwamba nitahakikisha nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nalamba tope hili hapa. Kwa hiyo hapa tunaenda sasa hivi au?
Sasa hivi.
Twende. Twende nikamfahamu babu. Ufundi umulungu. Mulungu ufundi. Wi.
Babu samani, huyu unayemwona pale ni mwanaume ambaye natamani niishi naye na awe baba wa watoto wangu.
Samani ya nini? Unamfahamu vizuri huyu kijana tabia yake?
Ndiyo namfahamu.
Ana tabia mbaya mama yangu huyu kijana.
Hapana.
Jana nimeenda midukani amenitukana sana. Nimeenda kununua kiberiti jana, amenitukana sana. Sitaki kumuona mipango hapa. Ingia chumbani.
Msamehe babu.
Sitaki kumuona. Ingia chumbani. Wewe kijana simama. Ondoka, ondoka, sitaki kuona wewe kibaka, ondoka, ondoka. Sitaki kukuona nyumbani hapa. Ondoka, nakupata mpango, ondoka. Ondoka, nenda. Na ungeniletea mwanaume mwingine, sio yule kibaka. Kijana mpumbavu kabisa. Jana umenitukana midukani unakuja pangu hapa mimi. Pumbavu kabisa.
Bwana Matema, habari za leo bana?
Naam, naam mzee wangu. Salama mzee.
Kule nilipokwenda, uliponituma kwenda kupeleka barua, nimepokelewa tena, wanashukuru sana na wakati wowote twende tukapeleke mahali sawa.
Ndio. Ndio. Naam, naam. Nashukuru sana. Okay, ndio. Ah, nashukuru sana mzee wangu.
Bwana, asante.
Nashukuru sana. Ubarikiwe kwa hilo tena tena. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekaa peke yangu muda mrefu hapa nyumbani na vijana wangu wawili hao, Halani na huyu binti yangu. Binti yangu anasoma na huyu kijana wangu ndio kama hivyo, naye amekataa shule, tunasumbuana hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo mzee, kama litakamilika mapema.
Nashukuru. Na mimi nikae na mwenzangu sababu kazi kipweke mzee, nimechoka kwa kweli.
Sawa. Sawa.
Nashukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Kwa mimi naomba hili swala liende haraka.
Asante.
Liende haraka mzee wangu.
Asante.
Asante sana mzee. Karibu tuingie hata ndani.
Asante, mimi naenda bwana.
Mbona unaondoka na mvua hii?
Hapana, nataka niwahi, naenda shambani bwana.
Upate chochote kitu mzee.
Hapana. Haya bwana, kwa heri.
Asante mzee.
Asante.
Asante sana. Barikiwe sana mzee.
Asante.
Asante. Okay. Mwanangu Allen, nimekuita.
Naam.
Kwanza toa kofia hii. Sasa kuna jambo nataka kushirikisha.
Ndio.
Mimi nataka kuoa. Sawa? Na sehemu mzee Frelimo nilimtuma aende kama mshenga, kuna binti nataka kumuoa. Nimechoka kuishi mwenyewe hapa nyumbani, nataka kuishi na mamako. Kwa naomba hilo ulipokee. Anaomba ushirikiano hapo.
Lakini baba,
Lakini nini?
inamaanisha kwamba umeshindwa kabisa kumtafuta mama, mkakaa mkamaliza tofauti zenu. Mpaka leo hii unafanya uamuzi wa kwanza kutafuta mwanamke mwingine kuishi naye hapa. Baba, kwa hilo mimi siko tayari. Na hayo yote ni kwa sababu ya tamaa zako wewe za mwili. Ndio mpaka sasa kuja kusababisha kwamba mimi sasa hivi na mdogo wangu tunaishi bila mama. Na wewe sasa hivi kwanza kuchukua uamuzi mwingine, kwanza kutafuta mwanamke mwingine. Hilo jambo baba, mimi siko tayari. Mi baba, nachoomba ni kitu kimoja tu. Naomba mama arudi hapa.
Mwanangu, usinipande kichwani. Mimi ndio babako. Pachoka kukaa hapa nyumbani? Au nyumba tuko wawili eti? Hii nyumba wanaume tuko wawili eti? Kama umeshakuwa nenda kapange mwanangu.
Baba
Usitaki kunipanda, no, sitaki kunipanda kichwani. Mimi ndio mwenye nyumba. Wewe ni taarifa tu nakupa. Mama yako simtaki tena.
Na mimi Baba, mimi sikulazimishi.
Kwa nini unalazimisha kukaa na mama? Mama yako simtaki tena.
Kwa hilo
Alafu unaongea na babako msimamo.
Baba, kwa hilo mimi siko tayari.
Kwa wewe sasa ni babangu eti?
Si.
Wewe unaongea na babako msimamo?
Baba, kwa hilo mimi siko tayari.
Sasa mwanangu ukapange. Sasa ukapange, unaona umekuwa.
Mama,
Umekuwa, unaona ukapange.
mama alichokukosea wewe ni nini? Mama alichokukosea umeshindwa kukaa kuzungumza na mama.
Wewe
Sisi hapa watoto tunakaa tunamhitaji mama, unasema unataka kuoa mwanamke mwingine.
unanipangia? Unanipangia?
Baba, sikupangii, lakini sisi tuna haki.
Sasa mwanangu, naona umeshakuwa. Kapange. Hata tukua wanaume wawili humu ndani tunabishana. Kidume wawili. Kidume ni mmoja tu. Hii nyumba ina kidume mmoja tu. Uondoke hapa kwangu. My wife, mke wangu kipenzi.
Be. Be.
Karibu mama.
Asante.
Hapa ndio nyumbani kwako kwanza sasa. Hii ndio nyumba yako. Huyu ndio mama watoto bana.
Sawa. Sawa.
Mbona kama hujachangamka changamka hivi?
Namna niko sawa.
Au hujapapenda?
Hamna, pazuri.
Hii ndio nyumba yako sasa.
Pazuri.
Hii ndio nyumba yako. Karibu sana mama.
Asante.
Sasa. Sasa nafikiri nishakwambia kama na vijana wangu wawili, Alan na Ana.
Ndio. Ndio.
Lakini Ana yuko masomoni sasa hizi.
Sawa.
Alan tunaye hapa lakini ni msumbufu sumbufu sana.
Sawa.
Naamini utaweza kuwazoea watoto wangu.
Nitawazoea.
Maana wewe ndio mama yao sasa.
Ndio.
Hakuna mwingine. Mama yao tushashindana kwa sababu ya tabia zake za sumbufu sumbufu, alikuwa msumbufu sana huyo mwanamke. Kwa hiyo nishindwa kuishi naye.
Sawa.
Nilikuwa naishi tu na vijana wangu hapa. Kwa hiyo naamini watoto wangu utawalea vizuri. Utakuwa mama bora.
Sawa, usijali.
Nashukuru sana kwa sikia mama.
Sawa.
Asante sana. Karibu.
Asante. Karibu.
Nikupokee? Njoo nikupokee. Karibu.
Wewe una shida gani?
Karibu kae.
Nakuuliza wewe una shida gani humu ndani?
Kuna nini kwani?
Hilo swali unaloniuliza unaona uko sahihi? Kati ya mimi na wewe nani napaswa kukuuliza wewe hivyo?
Mimi ndo mama mwenye nyumba humu ndani. Sasa kwa nini uniulize hilo swali?
Hivi wewe unajitambua? Akili yako iko sawa? Hivi una akili gani wewe?
Alan. Hivi una shida gani wewe? Hizo bangi zako utaacha lini?
Baba, mimi nashangaa kuna mwanamke ameingia ndani.
Alan, kwani unakuwa msumbufu hivyo? Hizo bangi eti? Bangi zinakusumbua wewe. Kwani unakuwa ni msumbufu hivyo? Wewe nilikwambiaje?
Mimi hujaniambia kitu.
Nilikwambia huyu ndio mama yako. Alan.
Huyu baba, mimi nimeshasema.
Alan, unanipanda kichwani?
Baba, mimi sikupande kichwani, lakini huyu mimi hawezi kuwa mama yangu.
Kwa nini unanisumbua Alan?
Huyu mimi hawezi kuwa mama yangu.
Huyu ndio mama yako.
Baba, mimi hawezi kuwa mama yangu.
Hebu toka kuanzia leo na hii mboga yako nenda kapange. Sawa. Siwezi kuishi na wewe mtoto jeuri bangi kila siku nakukataza shule umeshindwa. Kwani uko jeuri hivi?
Baba, mimi huyu hawezi kuwa mama yangu.
Wewe unataka niishi na nani sasa? Na nipangie mke wa kuishi naye?
Mtafute mama rudi hapa.
Nipangie mke wa kuishi naye?
Mtafute mama rudi hapa.
Leo mimi sitaki kuishi na wewe na mama yako, nenda kuishi kwa mama yako.
Sawa, sawa. Mimi ninachotaka Mimi huyu hawezi kuwa mama yangu.
Ishi kwa mama yako. Huyu ndio mama yako.
Huyu hawezi kuwa mama yangu.
Kama unataka kumheshimu huyu ndio mama yako.
Siwezi kumheshimu.
Kama unabishana na mama yako. Siku wa kuchanga unatoa. Hizo bangi zako unaacha lini hizo? Mama yako kufundisha hizo bangi eti? Nenda kwa mama yako, kwanza leo sikutaki hapa kwangu hapa. Toka na hizo mboga zako hizo. Oh, kuna mtu anagonga, ngoja niangalie.
Sawa.
Samahani kidogo. Nakuja.
Sawa.
Oh, Ana. Karibu binti yangu.
Asante.
Karibu. Asante. Jambo mwanangu, jambo mwanangu.
Jambo.
Habari ya masomo?
Nzuri.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Vipi za shule huko?
Nzuri.
Wanasemaje shuleni huko?
Hana stay.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Ndiyo, karibu. Kaa hapa mwanangu.
Shikamoo.
Baba, hujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante baba.
Habari ya shule?
Nzuri.
Wanasemaje huko?
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu.
Asante.
Jisikie uhuru, usiniogope, mimi ndo mamako.
Sawa.
Ana.
Be.
Mwanangu.
Be.
Huyu ndo mama yako mwanangu. Sawa mwanangu?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sio kama kakako bwana. Kakako mjeuri jeuri sana yule.
Sawa.
Huyu ndo mama yako. Mambo mheshimu. Sio kama kakako.
Sawa.
Kakako ale ni jeuri jeuri sana.
Sawa.
Muda wote anataka kupambana na babake. Nimwambia kwanza kapange. Simtaki hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba mwanangu uwe mtoto mwema na huyu mama yenu ni mama mwema.
Sawa.
Naomba mheshimu mama yako. Sawa mama?
Sawa.
Huyu mama hana tatizo. Ni mama mwema. Atawapenda. Lakini naomba sio kama kakako. Kakako yule bangi bangi sana yule. Ananisumbua sumbua hapa nyumbani hapa.
Sawa.
Sawa mama. Nashukuru mwanangu.
Nini?
Sikia, baba yuko wapi? Nisikilize na kuuliza baba yuko wapi?
Wewe nini kwani?
Mzee yuko wapi?
Hebu niache kwanza. Wa nini?
Nisikilize wewe. Humu ndani ni kwetu sisi.
Kwa hiyo
Sikiliza. Sikiliza nikwambie.
hebu usinishike hivyo.
Nisikilize kwanza. Sikia.
Hebu kwanza niachie, usinishike hivyo bwana. Ongea na mimi kwa adabu, usinishike hapa. Nini? Watu tumelala hapa, mna kazi kutuamshamsha tu.
Nisikilize. Kwanza mzee mwenyewe ana kisukari.
Kwa hiyo kama na kisukari.
Oho, sasa sikiliza, sawa?
Bwana, nimesema niache. Babako yupo ndani.
Sasa ndio unaongea kwa sauti hii sasa.
Ili asikie, maana wewe hizo bangi bangi zako zinakupelekesha kweli wewe. Ndio maana babako anasema wewe unavuta sana bangi, akili huna humo kichwani.
Kwa hiyo unanipandisha?
Sijui upoje? Kwa nini sikupandishie? Mimi ni mama yako, kwa nini sikupandishie? Kwa nini hauna adabu lakini? Wewe tena urudie tena siku nyingine muone kwanza.
Sikia. Sikia. Sawa. Unajua?
Hivi wewe upoje?
Sikiliza basi. Sikia. Mimi siku zote
Hebu kwanza usinishike. Nilikwambiaje? Nilikwambia usinizoee. Mimi ni mama yako. Upoje?
nisikilize. Nisikilize basi. Unasikia? Mimi
Hauna cha maana cha
Kaka. Kaka.
nini?
Unafanya nini?
Kwani wewe unaona kitu gani cha ajabu hapa?
Kwa nini nadhani sijaona?
Wewe kwani wewe chumbani ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimelala.
Basi kaendelee kulala. Wewe shida yako ni nini?
Kaka unachokifanya pale ndani ukifanya ni kizuri.
Wewe umeona kitu gani hapa?
Nimeona.
Umeona kitu gani?
Nimeona.
Alafu mdomo huo. Huo mdomo. Oho.
Kwa hiyo mfanya nini mdomo wangu?
Huo mdomo.
Kwa hiyo mfanya nini mdomo wangu?
Sasa wewe umeona nini cha ajabu hapa?
Nimekiona.
Umeona nini?
Nimeona.
Alafu ole wako mwambie baba. Ole wako.
Mbona unajistukia?
Ole wako mwambie.
Mbona unajistukia?
Ole wako mwambie.
Mbona unajistukia?
Mimi ndo nimeshakwambia. Ole wako mwambie. Kwanza nini?
Kaka, hiyo tabia acha. Acha hiyo tabia.
Nini?
Mimi nakwambia acha. Huyo ni mama yako kaka.
Mama yake na nimeshakukatalia kwamba mimi yule, yani huyu mimi hawezi kuwa mama yangu, nimeshakwambia. Kama ni mama yako wewe, ni mama yako wewe.
Mheshimu hata kama sio mama yako.
Mimi yule hawezi kunizaa mimi, nimeshakwambia.
Kaka hapana, sio vizuri.
Nini? Mimi niache. Ninachotaka mimi kukifanya, sawa? Ndio baba atajua umuhimu wa kumrudisha mama hapa.
Na baba sio vizuri hivyo.
Wewe
Mheshimu mama yako hata kama sio mama yako.
mimi nimeshakwambia, sawa? Mimi yule hawezi kuwa mama yangu. Unanielewa?
Baba, mimi nilikaka, mimi nimekwambia baba akija kujua, mimi tusitafutane, yani usini, yani ndio nipotee, yani mimi ndio sijuane yani.
Sasa wewe ujifanye bora. Sasa nimeshakwambia mimi ili tuelewane humu ndani, nataka mama arudi humu ndani. Mimi mwanamke yake, mimi namuona ni mwanamke tu.
Mheshimu tu hata kama sio mama yako kaka.
Na nakataa yule hawezi kuwa mama yangu.
Mheshimu hata kama sio, yani hata kama sio mama yako, yani mheshimu.
Sasa hicho kielele jifanye batuko batuko, afu ajue baba.
Yaani kaka nakwambia, neno mwanzo alikosi mwisho nikwambie.
Sasa hilo mwisho nataka liishie kwangu na mimi niko tayari.
Haya.
Sihitaji nini?
Nitakuja kukufuma, yani mimi tusitafutane. Mimi usinijue.
Sasa mwambie uone nitakachokufanya. Nitakufumua.
Mimi simwambii leo mwanzo alikosi mwisho mimi nimekwambia.
Sasa wewe jifanye kielele.
Hamna mimi kaka, mimi akija kukuta mzee tusitafutane.
Mwambie uone tutakapoona muda.
Mimi simwambii, mimi nimekaa kimya.
Kenge ni mtoka.
Kenge mwenyewe.